Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, tafuatiwa na Mheshimiwa Mwantumu Mzamili. Mheshimiwa Dr. Tea Ntare ajiandae.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Waziri, nikukumbushe kwamba mwaka jana tumefanya sensa ya taifa na wenzetu wa NBS wametoa takwimu nzuri kabisa juu ya mifugo tulionayo katika taifa letu. Ng'ombe tunao zaidi ya milioni 35, lakini tuna mbuzi milioni 25.6 na wanasema kondoo tunao takriban milioni 8. Hii peke yake itakusaidia wewe kupanga mipango yako vizuri kama wizara na kuhakikisha tunasaidia Watanzania kuvuka kwa mahitaji ya mifugo. Mheshimiwa Waziri, mazao ya ng'ombe na wanyama yameingizia taifa hili dola takriban milioni 3. Hii ni hela ambayo kimsingi ikiongezewa nguvu tutapata zaidi ya hiyo pesa kwa kuweza kuisaidia uchumi wa taifa letu. Tatizo kubwa Mheshimiwa Waziri lilipo katika taifa hili ni mipango na utekelezaji. Wabunge wenzangu wengi wameelezea swala hili. Huwezi kuwa na mipango ambayo unaingiza nyama na wakati huo wewe una wafugaji wako, na hao wafugaji hujawajengea uwezo wa kulisha. Wamesema hapa ng'ombe miaka 4 ana kilo 80, wakati wenzetu ana zaidi ya kilo 500. Ni lazima tufanye kazi ya kuwasaidia Watanzania waweze kutoa bidhaa bora kuweza kusaidia. Tunaambiwa Tanzania ni nchi ya pili yenye mifugo mingi. Kwa nini sisi tusizalishe zaidi ya wenzetu ambao wanafanya vizuri Botswana na nchi zingine? Mimi ninafikiri waziri wa fedha anahusika zaidi kutoa fedha kwenye wizara hii. Nilikuwa nikiongea na naibu waziri, anasema tukipata fedha tuna uwezo wa kufanya maajabu katika wizara hii. Lakini tutakaa hapa kama bunge tukipanga mipango mingi, lakini bila kutoa pesa hatuwezi kuwasaidia. Wataalamu tunawalaumu, wapo wamesoma, wako ofisini, wanalipwa mishahara, lakini usipowapa fedha hawawezi kufanya yale ambayo tumewapa. Mwisho wa siku bajeti inakuwa ndogo. Tunakubaliana hapa kama wabunge, mwisho wa mwaka wanafanya pesa 2%, pesa 3%. Hatujafahamu ni nini mnakifikiria, na mnajua kabisa wizara hii ina wakulima wengi, ina wafugaji wengi, hao ndio wanaweza kuongeza pato la taifa. Ukosefu wa miundombinu. Mheshimiwa Waziri, miundombinu sio salama, miundombinu sio rafiki kwa ajili ya wafugaji. Tunazungumzia maziwa kwa mfano. Jana tumepata hapa maziwa kama wabunge, lakini bado mfugaji amekuwa mtumwa wa ng'ombe au wa mifugo yake. Lita moja kwa mfano kule kwetu Rungwe, lita moja ya maziwa ni shilingi 600. Leo hii maji yana thamani kubwa kuliko maziwa. Mfugaji analala na ng'ombe, anamkia ng'ombe, akifiwa anamwaza ng'ombe kwanza kuliko ndugu yake aliyefariki, lakini mwisho wa siku lita moja shilingi 600. Hatuwatendei haki wakulima. Tunaomba bei ya maziwa iongezeke. Maziwa ni chakula, naweza kusema. Hauwezi kuuza maziwa lita moja kwa 600, maji madogo ya chupa nusu lita shilingi 1000. Hii sio sawa kabisa. Inabidi kujipanga viongozi, tuhakikishe tunatetea wananchi. Masoko, tulikuwa na kombe la dunia, tulipata pata kidogo masoko ya nyama, lakini mwisho wa siku amesema wabunge waliopita, thamani ya nyama yetu, miundo mbinu inayotengenezewa inafanya sisi tusipate soko la dunia kwa vizuri zaidi. Na amesema Mhagama hapa mheshimiwa kwamba mtu anayetoa nyama kutoka Afrika kuipeleka Dubai ni karibu zaidi kuliko anayetoka Brazili kuileta pale Dubai. Inabidi tukae chini na tujitafakari, tuone namna gani tunafanya. Mlipuko wa magonjwa, wananchi wenyewe wanaamua kujitetea. Magonjwa ya mifugo yanapokuja, wao wenyewe wanaamua kuona namna gani wanadhibiti. Tunaomba serikali isimamie. Maafisa ugani ni wachache. Mwisho wa siku wananchi wenyewe wanaamua kujisimamia badala ya nyinyi kufanya kama serikali. Mheshimiwa, uwekezaji mdogo nimesema, kuna viwanda vya uwekezaji, tuna machinjio ambao kiukweli mengi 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 tunahitaji. Tunajua nchi za Kiarabu ndio wananunua zaidi nyama. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishie wenzetu wa Arabu ambao wao wanapenda nyama halal. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba nyama yetu ni salama ili wawe huru kuja kununua nyama kutoka kwetu. Mheshimiwa Waziri, bado kuna nguvu zaidi inabidi kuongezeka. Tuna tani zaidi ya 700,000 ambazo za nyama zinavunwa, lakini kwa jinsi tulivyo tunahitaji kupata nyama zaidi. Wafugaji, ufugaji wa kuhamahama Ninajua wenzangu ambao wanatoka maeneo ya wafugaji watalalamika, lakini tufike mwisho sasa, tupande majani kwa ajili ya wanyama wetu waweze kula katika maeneo yetu, kuhamahama kupungue, ili tuweze kupata nyama iliyo bora. Wamezungumzia swala la eleni. Nashukuru Waziri Mkuu jana ametolea maagizo kwako Mheshimiwa Waziri. Tunaomba uifanyie kazi haraka, kwa sababu tunatamka matamko leo wanapigwa chapa, kesho mnasema eleni, lakini mwisho wa siku utekelezaji unachelewa. Ninaomba sana uyasimamie aliyosema Waziri Mkuu jana ili aweze kutekelezwa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, tunaomba Waziri wa Fedha pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ongezeni fedha kwenye wizara hii ili Watanzania waweze kunufaika na wizara yao. Baada ya kusema hayo, nasema asante.
Asante sana Mheshimiwa. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu idadi ya wachangiaji ni kubwa sana, kwa hiyo tunachangia kwa dakika 8.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.